There's no way you can go into a hotel, sit down, ask for food. The food is brought, pay for it. And then the owner enters the hotel and says, you cannot eat this food because there's nothing left in the store. That is what the government is doing. They have sold us the trees, we have cut the trees, we are ready to sell it. They are refusing us to sell it because they don't have extra trees which they should have planted.
The simplistic thing to say that this cutting caused the drought is actually wrong, it's unscientific, it doesn't make sense.
Ukipanda mvule uvumilie matone yake. Hii ndio taswira ya misitu nchini Kenya. Si ukataji haramu wa miti, hata siasa za washikadau na hata wanaoishi katika misitu hiyo. Mbiu ya mgambo imelia,
The Cabinet Secretary for Forestry should expedite the process of constituting a new KFS board. This will enable an immediate commencement of the administrative investigation process for the 16 suspended officers of KFS.
I have instructed the minister to develop in 10 days an implementation matrix of the task force report so that we can quickly seize the moment and ensure that we have a plan that will enable the government of Kenya take charge of the huge issue that currently is in the minds of the people of Kenya of the management of our forest resources and ensuring that on a sustainable basis there is a clarity on the plan to be implemented.
lakini hoja za haja zimeiacha sekta hii kuyumbayumba.
Vile miti inakatwa, tunaona kama hii itakuwa desert.
Without being silly, I could ask myself, where have the rains come from?
Je, marufuku ya ukataji wa miti kwa taifa la Kenya ni faraja au dhiki? Jina langu ni Hussein Mohamed na hizi ni kurasa za riwaya ya ukataji wa miti katika taifa la Kenya. Eneo la Njoro, kaunti ya Nakuru, sauti za mashine hizi ndizo zinakupa taswira nzima ya biashara ya ukataji mbao katika taifa la Kenya. Kwa leo mkononi unampata Naomi Chebii Kosgei mwenye umri wa miaka 48. Amesalia mwingi wa mawazo kuhusu mustakabali wake. Kampuni hii huwa na wafanyakazi 1200. Kwa sasa wamesalia 100 tu kufuatia marufuku hayo.
Mimi nalia tu, hakuna mtu naona ni kurokota ile kidogo kidogo, hakuna kazi kwa sasa. Saa ingine nasimama hakuna kazi. Sasa atapea nani mtoto nini? Na walimu nataka pesa.
Chebii akiwahofia watoto wake 6 ambao wanamtegemea.
Naona kabisa napoteza kazi na napoteza watoto, sio kazi, watoto napotea kabisa. Atakula nini? Atakufa tena, hakuna masomo. Sikukaa nyumbani naenda kuiba kwa watu.
Hawa wafanyikazi wetu tuko nao hapa wametoka mbali ili kuja hapa kujitafutia. Sasa unaona hata unakuta mtu anafungua nyumba kulingana sasa, hata kuna nini, kuna watu wetu nini kadhaa wako hapa chini wameshafungua nyumba sasa, hii ni mwezi wa pili.
Mwanzo wa Februari mwaka 2018, serikali ya Kenya ilitoa arifa ya marufuku ya ukataji miti nchini. Lengo lilikuwa kuzuia uharibifu wa misitu na kulinda vyanzo vya maji.
Mito haina maji. Tumekuwa na shida miaka mitatu, hatujakuwa na mvua ya kutosha. So mambo ya kukata miti for the next 90 days tumesema iwekwe kando, wizara iketi chini. In the next 2 weeks the ministry must tell the country how are we going to rectify the situation And the forest resources in this country.
Je, mbona marufuku hii kutolewa wakati huu? Na je, kuna wale ambao watafaidi iwapo kutakuwa na uhaba wa miti nchini? Kwa wengi haya ni maswali ya balagha, lakini kwa baadhi ya washikadau na wafichuzi wetu wa ndani kwa ndani, haya ni maswali ambayo hayafai kupita katika sikio la yamini na kutoka kwa lile la shimali. Meza ya uchunguzi ya KTN News imeangazia swala zima kwa jicho la angani na hata ardhini, kutathmini upeo wa marufuku haya. Si mara kwanza kwa serikali ya Kenya kupiga marufuku wa ukataji wa miti katika misitu kama hii. Ni misitu ambayo wananchi na wakazi wameishi katika muda na wengi wakionekana kufaidi katika natija za miti hizi. Je, marufuku ya wakati huu italeta manufaa au itakuwa ni hasara kwa wakazi wa taifa la Kenya?
The trees are supposed to be removed. Actually, the trees that we are removing now are trees in the region of 38 years, 40 years. Trees that were supposed to be harvested 10 years ago. But because of the first ban by the government, now they have to be removed. And most of them are rotten. Most of them are bad material. They were not silvicultured. They were not thinned. And that's why you find very different figures cropping up from forests, because the forest was left like a bush for 10 years. So we are doing more damage now.
The sawmillers who say that their stocks paid for allegedly, or maybe so, that is yet to be determined. Their stock have been paid for and lying in the forest. The management team will oversight, ensure that all the processes and recommendations made are put in place.
Zaidi ya Wakenya milioni 5 wanategemea misitu ya Mlima Kenya na ile ya Aberdare. Upeo wa swala zima ulianza eneo hili kaunti ya Nyeri, eneo la Kavaru.
Tunataka serikali tusaidie kwa sababu siku zijazo hata watoto wetu watakufa, watakufa. Hata mvua hakuna kwa sababu wamekata yote yote yote, kuharibu kuharibu. Pale yao ni pesa tu, wanatuambia ni Uhuru amesema ikatwe, na Uhuru hajasema ikatwe.
Eneo hili ni la takriban hekari 200,000. Aghalabu utakaribishwa na sauti za ukataji wa miti. Kwa sasa picha hizi zinaweka wazi hali halisia ya eneo hili, mabaki ya miti iliyokatwa. Siku mbili baada ya kutangazwa kwa marufuku ya ukataji wa miti, serikali ikabuni jopo maalum ya kuchunguza na kutoa mapendekezo yake. Jopo hiyo ikiongozwa na mwenyekiti wa Green Belt Movement, Marion Wakanyi. Washikadau nao wakaonekana kufanya safari za kuhamasisha wananchi, swala la misitu wa Kabaru likiwa ndio upeo hapa.
Nimesikia na nikaambiwa hapa kuna shida mingi, nilikuwa nakuja ndio tuangalie kama mnaharibu msitu, tuwaambie si kila mtu ako na kwake, mkae kwenu na sisi tukae kwetu, lakini nimeona hamfanyi hivyo.
Tarehe 12 mwezi Machi mwaka 2018, huku wakuu wa shirika la huduma za misitu KFS wakijishughulisha na suala nzima la ukataji miti,
Hayo mapengo ambayo yanaonekana huko, na wengine wanataka kufanya industry kutoka kwa hiyo, kwa sababu tuseme ukweli, wengine ni industry wanataka, ni pesa wanatafuta, wanapiga piga siasa ndio watafute pesa.
shoka likaanguka na Emilio Mugo akafutwa kazi na Waziri Tobiko kufuatia kile alichotaja kama kurekebisha idara ya misitu. Iliyofuata ni mabadiliko katika idara hiyo. Wengi wa wakuu katika maeneo bunge tofauti wakabadilishwa. Haya yakijiri, mchezo wa karata uliendelea baina ya maafisa wa shirika la huduma za misitu KFS na wale wa wanyama KWS. Magari yakabadilishwa na kutumia gari la serikali kusafirisha mbao. Njia hii mpya ikionekana kutumiwa katika kaunti tofauti nchini.
Hizo saw wanazitumia kwa njia gani ili zisiweze ku attract attention?
Kuna pipe huwa inawekwa kwa power saw, kwa exhaust. Hiyo pipe inaenda inaingia ndani ya maji. Ikiingia ndani ya maji, ikitoka pande ile ni bubbles tu. Hakuna wakati itatoa sauti ya power saw. Na itaangusha mti. Itaangusha mti.
But there's a lot of collusion with Kenya Wildlife Service officers, all right? Because you have to understand a lot of where indigenous forests lie suffer from the problem of dual gazettement. They're gazetted as wildlife reserves and they're gazetted as forest reserves. So you have KWS officers there and you have KFS officers there. And what happens is, especially for this red cedar tree, which is very good for fencing, you have collusion between the KWS askaris and the protection askaris from KFS. And that is why even in the media, Hussein, you see a lot of these sandalwoods and cedar posts have been caught in GK vehicles.
Meza ya uchunguzi wa KTN News pia imebaini kuwa afisa wa utawala ameshtakiwa kwa kusafirisha mbao za mti wa msandali sandalwood katika msitu hii ya Kenya.
Nikiwa mchanga hatukuwa tunavuka mto, na sasa mto unavuka tu kama ni barabara imeharibika kwa sababu hii magari inapitia hapa na hakuna kitu inawacha ya kuiba.
Haisaidii watu wa Kabaru, na ndio nimetaka niulizie ikaswe na ikaswe na isiendelee na miti hiyo isimamishwe, na tuwe namna hii pale imefika isiendelee kabisa, na watu wa Kabaru wamesema isimamishwe na isimamishwe, and that's all.
Itakuwa dry na wale watu watakuwa kwa shida ni sisi watu wakaaji wa Kabaru. Kwa hivyo tungefurahi kama serikali ingeingia hapo, hiyo maneno yote isimame.
Kurunzi imemwangazia kwa kina waziri mpya wa mazingira na mali asili Keriako Tobiko. Dau lake lilionekana kuyumbayumba tangu kuchaguliwa kwake. Hata baadhi ya wabunge wa Jubilee waligawanyika. Agizo lake la kupiga marufuku limefungua kurasa tofauti za maisha yake na uhusiano wake katika misitu wa Mau na ule wa Masai Mara.
Very, very noble project, but being handled by the wrong person. You can't trust a wolf to guard your livestock.
Mwanahabari mpekuzi wa awali Bramwell Njoroge katika hati ya kiapo aliwasilisha mswada bungeni kabla ya Keriako Tobiko kufanyiwa mchujo wa kuwa waziri. Hata hivyo, mswada huo haukuwasilishwa kwa kile kilisema kuwa ni kukosa saini rasmi inayotumiwa katika hati ya kiapo.
I presented this petition to Parliament, and it was accompanied by the affidavit, and I presented it to Muturi's secretary because that was the last day, and the receptionist didn't want it delayed or have any. I sent it there. It is properly indicated that it was authenticated by a commissioner of votes. But when I realized that Tobiko did not appear, I sent an SMS to the speaker and asked him, why was my petition dropped? And he responded to me. That was early after a break, during the break. And he told me it was not authenticated by a commissioner for oaths, which was an obvious lie. So I sent him an SMS and told him, I've sent you the affidavit that accompanied my petition. But he didn't present it to the committee. But later it occurred to me that all this problem was based on my newspaper reports, which I one time exposed Tobiko as being named in 4,000 acre land grabbing scam with Masai Mara. He apparently never forgave this.
Mighairi ya yote hayo, serikali ilisisitiza uhalisia wa marufuku haya. KTN News ilifika katika msitu huu wa Ngong kubaini taswira nzima. Wamugunda Geteria anatuonyesha mti huu ambao umepandwa miezi 6 iliyopita.
And these Ngong people have this to bless, I mean, to praise the Lord for, the eucalyptus.
So if it's this is 6 months, then why the ban?
Yes.
Why are we having the ban now?
The ban was a knee-jerk process where people saw This being done, amongst other areas, and mistook it for illegal felling. And as usual, the public is gullible. Once they saw bare land 6 months ago, they said, oh, all the forests of Kenya are gone. But this was a legitimate cutting done according to the forest rules of cutting and regenerating, reforesting. You can see evidence of a 6-month growth. Within the next 6 years, you're back here.
Upande wa pili, kovu za marufuku hayo yanadhihirika wazi. Kampuni ya biashara Masters hapa Njoro ni moja ile imesalia hapa. Idadi ya watu imepungua katika kampuni tofauti na hata kulemaza shughuli nzima.
Operation mingi ilikatizwa safari moja, na kwa kawaida huwa tuko na ile plan ambayo tumetengenezewa na Kenya Forest Service ya kuonesha ukishakata hii sehemu na ulipe na umefanya vile inafaa na umefanya replanting, unakuwa pre-qualified na unapewa felling plan ya kuonesha the next year.
Athari za marufuku yaliyokuwapo miaka ya awali ikidhihirika hivi sasa.
If you now calculate that from here up to there, calculate about 900 sawmills, you see the amount of waste the government has caused by the ban.
Washikadau katika sekta hii wanailaumu serikali kwa kuwaandama, kuwakandamiza na hata kuwaacha hoi, licha ya wao kugharamikia na hata kulipa ada tofauti inayohitajika.
Politics is the biggest hindrance to proper management of forestry. When you hear that there are illegal loggers or people are stealing trees, this is because of the mismanagement. The fact that you can go to Nairobi to a politician and get a piece of paper, you take it to a director and you allocated a plantation, or what we call briefcase sawmillers who get the permission from the politicians. This is one of the things that has deviated the legal sawmillers from carrying out their jobs legally.
Kutoka kwenye kiti cha waziri, macho yote yameangazia jopo maalum iliyoundwa kuchunguza madhila haya. Hata hivyo, wengi wa washikadau wameitaja shughuli hii kuwa butu.
We have been in the forestry for the last 40 years. In those 40 years, we have had about 100 seminars on foresters. Forestries, the World Bank, Miti Mingi Mashambani, the Danida, Danish government, South Africa. We've had seminars on forestry. Everything is shelved up in Nairobi.
If I were the decision maker, I would not have created a task force, because all the science, all the things are in the drawing board. Everything is there. The forest rules are there. The hydrologists have done their work. The universities have done their work. Everybody has done his work.
Looking back, and I am quite convinced myself that we made the right decisions regarding the chair of the task force, regarding the membership and composition of the task force. I know, of course, those who had skeletons in their cupboards to hide tried as best as they could to scandalize and disparage this team of eminent ladies and gentlemen.
Si hayo tu, madai tofauti yameibuka kufuatia uhalisia wa jopo hilo maalum, wengi wakitaja kuwa wengi wao hawana ufahamu ya masuala ya misitu.
The task force is partisan. I mean, can you imagine the task force had absolutely no professional forester gazetted in the task force? Someone who is trained in the art of forest. There is no one gazetted. So who is giving them guidance? There is no one from the private sector. There are no manufacturers, all right? There are no stakeholders. So what are they doing?
Msitu wa Mau katika mlima Elgon, jicho la angani linakupa taswira ambayo itakuacha kutanabai. Ekari za ardhi kunyakuliwa na hata nyingine kusalia makazi ya baadhi ya watu. Hii ndiyo imesalia kuwa kizungumkuti cha Mau. Tuhuma za ardhi kunyakuliwa na mabepari ambao wanatumia Wakenya kama nyenzo huku wakijaza vibaba vyao. Ndimi za wanasiasa zimeonekana kubadilika kwa muda. Naibu Rais William Ruto kwa wakati mmoja alikuwa mstari wa mbele kuunga mkono wakazi kuingia msitu wa Mau. Kwa sasa mambo yamebadilika.
Sehemu nyingi ya Kenya misitu inaharibiwa na watu ambao wamepatiwa leseni kukata miti, na leo nimeamurisha wizara ambayo inahusika na mambo ya mazingira na misitu kukomesha kukata miti katika forest yote ya serikali na ya community.
Je, ni yepi yamebadilika? Ndimi za wanasiasa zikiandamana kurasa za maisha yao, huku mkazi akisalia kutapatapa katika suala zima.
Bado watu wana fikra hiyo ya kusema bado iko. Ya pili, wakati wote kumechaguliwa watu waingie kwa, wakati wote watu wamechaguliwa waingie kwa hiyo ministry. Hakujachaguliwa mtu ambaye anajua mambo ya environment. Ni watu tu, mtu anachaguliwa tu. Kama unaona huyu CS amechaguliwa sasa, anasimamia environment. Ametoka wapi? Amekuwa judge, amekuwa wakili kwa muda mrefu. Sasa ni judge. Amekuwa judge kwa miaka mingi. Anakuja tu anaambiwa kwenda simamia misitu. Anajua nini kuhusu misitu? Hakuna kitu anajua kuhusu misitu. Sasa anaamuka tu kwa sababu ya fikra ile inasemekana kuna kitu ndani yake na pengine wame benefit kutoka kwa hiyo. Sasa wanakuja na hiyo mambo mengi. Shida ni ya kwamba hii misitu inapewa watu ambao hawajui sana mambo ya misitu, na hakujawahi kuwa. Mwingine alikuwa daktari.
Taifa la Kenya bado halijatimiza asilimia iliyowekwa na Umoja wa Mataifa na katiba ya Kenya kuhusu asilimia ya misitu, ikiwa ni asilimia 7 chini ya 10 iliyopendekezwa. Idara ya misitu kwa miaka imeonekana kutopata waziri ambaye anafahamu masuala hayo kwa undani na msomi. Safari za kuwapa wapendwa buriani imeonekana kuwacha wengi taabani. Bei ya jeneza imepanda maradufu kufuatia marufuku ya ukataji wa miti.
Tulikuwa tunauza 35,000, sasa hii imepanda hadi 38,000. Material kupata ndio shida. Kitu kama hii tulikuwa tunaiuza 22,000, sasa hii ni 26,000. Lazima tuongeze juu kaa ni mbao imechangia hadi rangi kupanda. Nayo hii tulikuwa tunauza 15,000, sasa hii ni 18,000. Hata mtu akikuja na 16,000 siwezi chukua, juu hiyo 1,000 haitoshi kununua ile mbao na kusafirisha.
Hadi kwa sasa jopo maalum limetoa ripoti licha ya kuwa si kamilifu, likipendekeza kubanduliwa kwa bodi ya shirika la huduma za misitu KFS pamoja na kufutiliwa mbali kwa mfumo wa shamba system. Kwa miaka na dahari, suala la misitu limewateka nyara Wakenya na kuacha na maswali si haba. Je, kubali shirika la huduma za misitu KFS na kuwaachia wataalam itakitegua kitendawili hiki? Hussein Mohamed, KTN News, makala maalum Hadubini.